Sio eti huwa tunaruka mimba. Hapana. Ni venye tu mkituambia ati baby, niko na mimba yako, hiyo habari huwa inashtua. Unaona? Mwanaume anashtuka, haya, mimi mimba yangu mimi, uko sure? Hehe. Si ya Jonte, si ya kama hiyo mimba haiwezi kuwa yangu. Yaani hizo habari zinashtua kabisa, na wengine wetu huwa tunashtuka to an extent such that hata wewe hiyo namba yako tuna block. Cause hizo habari zinashtua. Tunakublock kabisa. Hata wengine inabidi sasa kwenye tulikuwa tunakaa tufanye nini? Tuhame, tuende tukae mahali pengine, ndio hii habari iweze kutuingia vizuri, ati soon I will be a father. Eh? Niko na mtoto, nitaitwa baba. Ah, ah. Hiyo habari ya mtoto huwa inashtua sana. So ladies, hii maneno ati oh, sijui my boyfriend is a deadbeat, oh sijui hatukwangi deadbeat. Ni venye tu bado tumeshtuka ndani ya roho. Na hii mshtuko ina depend. Wengine inaweza enda for one year tukakubali, tukasema okay, wacha tulee mtoto. Na wengine pia wanaweza shtuka for 18, 20 years, mtoto asome. Ukishamaliza kusomesha mtoto ndio tutarudi tuseme anyway, sasa nimekujia mtoto, mimi ndio baba yake. Sasa mshtuko saizi sasa imeisha vizuri cause unajua wengine wetu tumeundwa tofauti. Sasa hii maneno ya kusema ati kuambia mtoto ati oh, baba yake aligongwa na gari, oh sijui baba yake alikunywa busaa akaanguka kwa mto akapelekwa na maji, si vizuri ladies. Kitu tu yafaa muelewe ni kwamba mnapodeliver hiyo news ya kuwa na mimba, wengine wetu tunashtuka. We are too weak. So ni hiyo tu mshtuko. So hata mtu akikublock, mtu akihama, uende kwake upate alishahama, wewe relax tujua ni hiyo tu mshtuko ndio anajaribu kung'ang'ana nayo, but siku moja atafanya nini? Atarudi.